Kwa hiyo kwa mfano zingine hapa mheshimiwa, zilizo nyingi bado hata miezi 6 hazijafikisha. Nyingi hazijafikisha. Unajua sheria nayo inataka ni mpaka baada ya miezi 6. Kinyume na hapo uweze ukafanya hilo zoezi yani. Yeah. Vile ambavyo vina zaidi ya miezi 6 na ambavyo bado vinaendelea kukaa kituoni, vina kesi ambazo ziko mahakamani zinaendelea. Yeah, hata huku nyuma naweza kupeleka ukaona tuna magari, tuna nini ambayo yana kesi mbalimbali ziko mahakamani. Sasa wakati mwingine unakuta shauri linachukua muda mrefu kutokana na sababu za kimahakama. Leo mashahidi wanaweza wakaenda wakaambia hakimu ni mgonjwa au amesafiri au vitu kama hivyo, au mshtakiwa anaumwa. Yeah. Kwa hiyo kwa ujumla wake vilivyopo hapa vingi vinakuwa na sababu za msingi kuwepo hapa kituoni.
Zile ambazo zina makosa ya kawaida zinakuwa zinaenda mahakamani kama faini huko.
Zinaenda mahakamani. Yeah. Alafu pia kuna kitu kingine unaweza ukakuta mwananchi chombo chake kipo hapa, haji kituoni, sasa anapita kutafuta yani njia namna gani, unaona waziri na nini na nini.
Tafuta waziri, amtafuta afande nani, mradi amalizane.
Kwa hiyo kwa mfano kwa mwingine anakuambia kina mwaka mzima, unaweza kukuta hata kwa RPC hajai kwenda, kwa OCD hajai kwenda, au hata kwa mkuu wa kituo. Unaona? Yeah. Na sisi tumekuwa wafuatiliaji kwa karibu sana kutaka hivi vitu viweze kushughulikiwa na vitoke. Maana hata kikao tulichokuwa nacho, ajenda mojawapo ilikuwa ni mambo ya haya mavielezo ambayo yako vituoni, kwamba RCO naye tuambie progress zake za kiupelelezi zimefikia wapi, kama kuna vile ambavyo vimemaliza miezi 6 na havina sababu viingizwe kwenye utaratibu wa kuuzwa ili kazi zingine ziendelee.
Wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi katika kuwafichua wahalifu ambao wanatumia mifumo mipya sasa hivi ya bodaboda, bajaji na gari na vitu vingine, wawafichue, maanake wao na ushirikiano karibu na jeshi la polisi, ili sasa kama kunatokezea tatizo lolote, basi wao wanatupa taarifa, ili sisi kama serikali, kama jeshi la polisi tuone namna ambavyo tunaweza tukalishughulikia kwa haraka na kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani na utulivu. Wanapofika wakati wakikamatwa, ikiwa kama kuna tatizo, wananchi waje, jeshi la polisi lipo kwa ajili yao, kwa ajili ya kuja kuwasikiliza na kuwasaidia kuweza kupata haki zao baada ya taratibu za kisheria kukamilika, kama ni faini, kama ni fidia, kama kitu chengine.